Yes, bado unaendelea kuifuatilia JAhctive TV katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante sana kwako ambaye unaendelea kusema ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaungana nasi katika taarifa zetu na katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, lakini endelea kuishare kwa ndugu jamaa na marafiki waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwako ambaye endelea kushare nasi komenti ya kwako kuhusiana na taarifa hizi za kimichezo na burudani. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha tunakuhabarisha na kukufanya basi upate kile ambacho ni bora zaidi katika taarifa zetu za kila siku ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans, ikiwa basi ni mara baada ya kuzagaa na kusambaa kwa taarifa lukuki ambazo zilikuwa zinahusisha basi klabu hiyo kuachana na kocha mkuu Nasreddine Nabi Mohamed, profesa huyo, pamoja na kocha msaidizi Cedric Kaze. Sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli yakizungumzwa, lakini tetesi kubwa zilikuwa ni kumuhusu kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasreddine. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kutoa taarifa rasmi kwa umma na kuzungumza pia juu ya upotoshaji mkubwa ambao unafanywa na media mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo basi wanazusha klabu hii kuachana na kocha Profesa Nabi Nasreddine, na hii ni kutokana na mwenendo mbaya ambao ulionekana kunao kikosi hicho katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wengi wakizungumza kwamba Nabi alienda kinyume na makubaliano kama ambavyo mkataba wake ulikuwa ukionyesha. Sasa klabu ya Yanga imetoa taarifa hii leo, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wa siku ya kesho kwenda kuikabili KMC Football Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa Yanga kupitia application yao ama Yanga app wakaweza kuiandika taarifa hiyo, na taarifa ikasomeka: taarifa kuhusu kocha Nasreddine Nabi tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 7 na dakika 40 na sekunde 3. Taarifa hii iliwekwa ikisema kwamba uongozi wa Young Africans unapenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Nasreddine Nabi bado ni kocha mkuu wa timu yetu. Nabi alijiunga na Yanga Aprili 2021 na amekuwa na rekodi nzuri ya kuiongoza timu yetu kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita bila kupoteza, akiwa pia ameweza kubeba kombe la FA, lakini akibeba pia kombe la Ngao ya Jamii mara mbili kwa msimu uliopita na msimu huu, lakini pia ameweza kuwa na mwendelezo mzuri katika michezo mbalimbali ya ligi bila kupoteza mchezo wowote. Sasa akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andre Mtine amewaomba mashabiki na wanachama wa Young Africans kufuatilia taarifa za uhakika za timu hiyo kupitia vyanzo rasmi vya habari ya klabu. Asema ni waombe mashabiki na wanachama wetu kuwa na utaratibu wa kufuatilia taarifa za klabu yetu kutoka kwenye vyanzo vya habari, na bila shaka basi hii ni mara baada ya kuzagaa kwa taarifa ambazo hazikuwa na ukweli wowote. Asema tuna Yanga app, tuna website ya Young Africans na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za kweli kuhusu klabu yetu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo uongozi unamtakia kila laheri kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwenye maandalizi mazuri ya mchezo wa kesho ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC utakaopigwa saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa hii ni kuweza basi kuzungumza na kuipuuza taarifa ambayo imekuwa ikizagaa kwamba Yanga wameachana na Nasreddine Nabi Mohamed, taarifa ambazo pia zilikuwa zikihusisha kwamba kocha huyu kama anaachana na Young Africans basi huenda akajiunga na kikosi cha wana lambalamba matajiri wa Chamazi Azam FC ama wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa zilikuwa ni nyingi, wachambuzi wengi wakihusisha kwamba Nabi tayari amekwisha kuachwa. Ni taarifa tulikuwa ikisubiria itolewe wakati Yanga hii leo akishtua umma baada ya kuweka taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wakisema taarifa zaidi kuhusu kocha Nabi tembelea tovuti yetu ama kaisome kwenye Yanga app. Sasa hii kaacha maswali mengi kweli kweli kwa watu kujua, je, ni vipi basi taarifa hii inahusisha, je, ni kuondoka kwa Nabi ama mambo yatakwepo vipi? Hata hivyo, licha ya taarifa hiyo kutolewa na uongozi wa Young Africans, bado wachambuzi wengi wa soka hawajapata imani ya uhakika kwamba kocha Nabi ataendelea kusalia moja kwa moja kunako kikosi cha Young Africans ama atapewa muda. Wakati tukimtazama pia Jemedari Said bin Kazumari akiandika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana pia Na posti ambayo ameiweka akisema Nabi atatolewa kafara Yanga. Wazi kabisa ameumaliza mwendo, kinachosubiriwa ni ataondokea wapi. Kwenye dabi amepona, lakini inasemekana aligomea sajili za wachezaji kadhaa kiufundi. Kilichoonekana ni kupingana na wakubwa. Huwa mtu mwenyewe msimamo na kazi yake. Brazil wa Vipers anataraji kutua pia kunako kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mbali na hivyo bado kuna tetesi na taarifa ambazo zinahusisha basi kwamba Nabi anavutiwa muda tu ndani ya kikosi hicho. Jemedari Saidi anaandika habari za uhakika zinasema kocha Nasreddine Nabi Mohamed maisha yake na Yanga yamefikia tamati na ataondoka muda wowote, lakini pamoja na mambo mengine usajili wa baadhi wa mastaa unahusishwa huku ikisemekana kwamba aligomea kwa kutoa sababu za kiufundi. Nabi pia anahusishwa na magomvi na wasaidizi wake kwa muda sasa na misimamo mikali, ambapo kwenye soka sajili zingine ni political signings ambazo pia wakubwa ndio wanajua zaidi kwa nini wanamkataa Kisinda, Morrison na Makambo kwa mfano kuliko vile kocha anavyotaka. Kwa hiyo kocha kuleta mambo yake ya kiufundi ni kutaka kuchelewesha maisha kuwa mepesi kwa nyakati ngumu. Na kocha wa Vipers United ya Uganda Brazil Roberto Oliveira anahusishwa pia kuchukua nafasi ya Nabi ambaye ameiongoza Young Africans kwenye michezo 43 ya ligi kuu bila kupoteza, wakati mechi ya dabi ilikuwa ndio njia rahisi ya kumuondolea. Kama ataifikisha salama Young Africans katika hatua ya makundi kwa kushinda mechi dhidi ya Club Africain, itakuwa mtihani mkubwa sana kwake kama atatoboa, lakini asipotoboa basi hana kibarua. Na hivi ndivyo ambavyo anaandika Jemedari Saidi kuhusiana pia na kocha Nabi Nasreddine. Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapa kupitia JAhctive TV. Kumbuka nasi tumekuchagua, tutakuhudumia.